Kuna idadi ya watu milioni 60, asilimia 67 ya milioni 60 ni vijana. Changamoto zetu ni nyingi na ni kubwa sana, mojawapo ikiwa ni kujikwamua kiuchumi. Je, unajua kupitia ujasiriamali unaweza ukatusua? Mshikaji wangu Bonge hapa ametengeneza viungu hivi unavyoviona hapa kwa mtaji mdogo tu wa shilingi 50,000. Ameweza kuona kwamba kuna fursa katika jamii na ameweza kujiingiza katika ujasiriamali. Lakini je, unawezaje kutoboa na kutusua kupitia ujasiriamali? Pia kuna tofauti nyingi sana kati ya mjasiriamali pamoja na mfanyabiashara. Je, unazifahamu? Tulifanikiwa kuzungumza na vijana kutokea wilaya ya Handeni wakidadavua mada hii katika midahalo yao midogo midogo tu, wakielezea mengi kuhusiana na mjasiriamali. Je, unazijua sifa zipi za kuwa mjasiriamali? Ungana nami katika Serikali Yangu, kipindi ambacho kinakuleta wewe karibu na fursa za kibiashara na kiujasiriamali. Hem, tuende tukawaone wanavyotuelezea dhana zima ya ujasiriamali.
Katika madarasa ambayo yalikuwa yanafundishwa hapa na walimu haswa ambayo tulikuwa tunajifunza mambo ya ujasiriamali, kulikuwa na vikundi tofauti tofauti, na lakini katika topic pia ambazo zilikuwa zinafundishwa, moja kati ya topic ambayo ndo tulifungua nayo ilikuwa ni ujasiriamali ni nini, tukitaka kuwafundisha kuhusiana na ujasiriamali, lakini vile vile pia katika kuweka tofauti na sifa gani zinatakiwa awe nazo mjasiriamali. Na hapa niko na kikundi cha kwanza, niko na Mwanaisha, niko na Cecilia pamoja na Amran. Nataka kufahamu katika vile ambavyo mmefundishwa na walimu, sasa hivi ukiulizwa Mwanaisha, ujasiriamali ni nini?
Kwa jina naitwa Mwanaisha. Ujasiriamali ni mchakato au fursa ambayo inatolewa katika vikundi au jamii inayotuzunguka ambayo tunaweza kujikwamua kimaisha.
Lakini labda nikuulize wewe Cecilia, tunaposema sifa za mjasiriamali ni zipi?
Naitwa Desideria Martin. Sifa za mjasiriamali ni ya kwanza kujituma, ya pili kuwa mvumilivu, ya tatu kuwa na nia na kile kitu ambacho wanatarajia kukifanya, na nyingine ni kuwa na upendo na hao wenzake ambao watakaoanzisha hicho kikundi cha ujasiriamali.
Asante sana. Amran, nafahamu kulikuwa mwalimu pia amejaribu kuwaelewesha nini tofauti kati ya mjasiriamali na mfanyabiashara. Hebu kidogo tuelezee.
Naitwa Amrani. Ujasiriamali ni ile shughuli ndogo ndogo unazofanya kama mtaani huko, unaweza kujiajiri mwenyewe kutokana na fursa uliyoiona pale.
Basi hili lilikuwa ni kundi la kwanza ambalo tulikuwa tunaongelea topic ya kwanza kabisa ambayo mwalimu alikuwa akifundisha baada tu ya warsha hii kuanza ya ujasiriamali, na kutaka kila mtu aweze kutambua maana ya ujasiriamali. Natumaini na wewe pia pale ulipo utakuwa umeshaelewa maana ya ujasiriamali ni nini, sifa za mjasiriamali ni zipi, na nini ni tofauti kati ya ujasiriamali na biashara.
Kwa jina naitwa Hamisi Saidi Matoki, ni fundi wa vifaa vya elektroniki, kompyuta, simu na mambo mengine. Kiujumla, katika elimu ya leo kuna vitu vingi ambavyo umetufungua kama vijana. Mara nyingi huwa tunalalamika serikali inajaribu kuzungumzia habari ya mikopo kwa vijana, lakini huwezi ukampa mikopo vijana bila kumpa elimu ya ujasiriamali pamoja na kujua biashara ni nini. Kimsingi naweza nikasema kwamba elimu ya leo imeweza kuwafungua vijana, wamama pamoja na watu wazima kujua nini maana ya ujasiriamali, nini maana ya biashara. Kwa hiyo hata anapoipata pesa akishindwa kurejesha kama ni pesa ya mkopo, utakuwa uzembe binafsi wa kwake, lakini si kwamba hana elimu endelevu au hana elimu ya kutosha kuhusiana na somo la biashara au ujasiriamali.
Unapoongelea ujasiriamali, unaongelea ni kile kitendo cha kufanya biashara ndogo ndogo au kujiajiri wewe mwenyewe pasipo kuajiriwa na mtu katika mazingira ambayo unaishi au umegundua kwamba kuna kitu, kuna fursa ya kuweza kufanya kukuingizia pesa.
Kwa majina naitwa Joyce Komba, nakaa Mikumi mjini. Mjasiriamali ni mtu ambaye anayefanya biashara ndogo ndogo. Vile vile mjasiriamali ni mtu anayechangamkia fursa. Vile vile mjasiriamali anatakiwa apende kujali muda.
Ujasiriamali maana yake ni kuanza biashara ndogo ndogo katika mazingira magumu kwa kutumia fursa zilizopo.
Wananchi wa wilaya ya Kilosa, kata ya Ulaya, hunufaika kutoka katika mashirika mbalimbali. World Vision ni shirika duniani ambalo husaidia kukwamua wananchi kiuchumi. Hapa katika wilaya ya Kilosa, kata ya Ulaya, wamejenga mashamba darasa ambayo husaidia katika uvunaji wa samaki katika mabwawa maalum, lakini pia greenhouse, yaani nyumba maalum kwa ajili ya kilimo cha kisasa.
Katika kukwamua maendeleo ya kiuchumi kwenye katangu ya Ulaya, kiukweli kwamba jitihada kubwa zilizofanyika, shirika la World Vision limeleta maendeleo makubwa kwa wananchi wangu kupitia vikundi husika. Kupitia shirika la World Vision wamefadhili mradi wa greenhouse pamoja na mabwawa na wamefanikiwa kuunda vikundi mbalimbali kuona kwamba maendeleo yanapatikana kwa wananchi wa Ulaya ndani ya jimbo la Mikumi, hususani kama vile unavyoona nyanya. Nyanya haina bakteria yoyote, ipo safi, inazalishwa ndani ya greenhouse na kikundi kipo vizuri. Vile vile kwenye mabwawa yetu mawili ambayo ya samaki, moja lina ukubwa wa mita 30 kwa 15, lingine lina ukubwa wa mita 15 kwa 10. Tumeshapanda vifaranga vya samaki, kwa tunasubiria tu sasa ndani ya muda fulani kwa ajili ya kuweza kuvuna, maisha yaendelee kwa wananchi wa Ulaya. Hii ni mfano ndani ya jimbo la Mikumi kwa kupitia kata Ulaya, vikundi mbalimbali waweze kujifunza kuona kwamba inawezekana maisha yakawa mazuri kwa wananchi wa jimbo labda la Mikumi kwa kuona mfano mkubwa wa kata Ulaya. Ujasiriamali kama ujasiriamali ni muhimu sana kuona kwamba unafanikiwa kutoka ndani ya ujasiriamali. Kiukweli kwamba kikundi kipo vizuri na greenhouse inatoa mazao vizuri aina ya nyanya, na nachoshukuru hata tarehe 29 ambao 30 Mwenge umefanya uzinduzi wa greenhouse.
Umeweza kuona wale vijana wa Handeni katika mdahalo wao wakituambia mengi kuhusiana na ujasiriamali. Sifa mbili tatu ambazo walikuwa wanatuambia, mojawapo ilikuwa ni kwamba lazima uwe unajiamini, lazima uwe na nguvu, uwe na ari, lakini pia uweze kuwa na uthubutu wa kuweza ku take action kwa lugha ya Kiingereza. Hayo yote yataelezewa pia kwa undani zaidi na mkufunzi wetu Eric Crispin, ambaye yeye atatuingiza darasani kutumegea taratibu yale madini ya ujasiriamali. Chukua kalamu na karatasi, twende pamoja katika darasa letu kumsikiliza Eric Crispin.
Habari, naitwa Eric Crispin, ni mjasiriamali na mfanyabiashara, lakini pia ni mkufunzi wa ujasiriamali na biashara pia. Leo tumeona tujifunze kuhusiana na nini maana ya ujasiriamali, lakini pia namna gani unaweza ukajijengea hulka ya kijasiriamali kwa wewe ambaye unapenda kuwa mjasiriamali au kuwa mfanyabiashara. Kitu cha kwanza cha kuelewa ni kwamba tafsiri ambayo unaipatia neno ujasiriamali au dhana ya ujasiriamali inasababisha wewe uwe mjasiriamali wa kiwango gani. Kwa hiyo kiwango chako cha namna gani unafanya huo ujasiriamali au biashara inategemea sana wewe unatafsiri vipi huo ujasiriamali au hiyo dhana ya ujasiriamali na biashara. Sasa watu wanatafsiri tofauti kuhusiana na hii dhana ya ujasiriamali na biashara. Kuna wengine kwao ujasiriamali ni kufanya tu biashara, lakini kuna wengine ujasiriamali ni kufanya biashara ndogo ndogo, na kuna wengine kwao ujasiriamali ni kutengeneza vitu, kwa mfano kutengeneza bidhaa mpya au wanasema product mpya. Kwa hiyo kuna mtu akitengeneza sabuni ambazo labda hazipo sokoni au hata kama zipo, ili mradi tu ametengeneza, basi yeye kwake anajihesabia kama mjasiriamali. Kwa kila mtu ana tafsiri yake, na wengine ujasiriamali ni kufanya biashara kubwa. Sasa inategemea wewe kwako ujasiriamali maana yake nini, utafanya hivyo hivyo kulingana na maana ambayo umejipa au umetafsiri hiyo dhana ya ujasiriamali. Lakini sasa hebu tufikirie ujasiriamali ni nini? Hebu tutumie huu mfano. Umewahi kujiuliza ni kwa nini watu kadhaa, sio wengi lakini sio wote lakini wengi, akimaliza chuo kikuu au akihitimu chuo kikuu, chukulia alikuwa anasoma labda master's degree au shahada ya biashara, akimaliza chuo lakini anakuwa mwoga sana kuingia kufanya biashara. Umewahi kujiuliza ni kwa nini? Kama kweli kasoma biashara na amefaulu vizuri, amefuzu, kwa nini anaogopa kufanya biashara? Kuna shida gani hapa? Inabidi aende kutafuta kazi. Hapa shida ni nini? Sasa Hii inatusaidia kujua maana ya ujasiriamali au ujasiriamali ni kitu gani. Inaonekana kuna shida hapa, ndio maana huyu pamoja na kwamba anajua maana ya biashara na amesomea biashara vizuri, lakini anaogopa kufanya biashara. Inawezekana ni kwa sababu ya tafsiri ambayo ameipa dhana ya ujasiriamali ambayo ipo kichwani mwake inasababisha yote hayo. Lakini kuna sifa za mtu ambaye tunasema ni mjasiriamali. Kwanza tumezoea na ukimuuliza kila mtu atakwambia mjasiriamali ni mtu ambaye anathubutu, mjasiriamali ni mtu ambaye ni mbunifu, mjasiriamali ni mtu ambaye ni jasiri, anajiamini, ni mtu ambaye anaona fursa mpya sehemu ambazo watu wengine hawaoni, ni mtu ambaye ni mwepesi kuzungumza na watu ambao ni wageni machoni pake, ni mtu ambaye haogopi hatari ambazo zinaweza zikatokea anapokuwa anafanya jambo lake. Sasa ukiangalia hizi sifa zote ambazo nimezisema kuhusiana na mjasiriamali, kumbuka sijataja neno biashara. Nimesema tu anajiamini, mbunifu, ni mtu ambaye ni mvumilivu, sijataja biashara. Kwa hiyo inaonyesha kuna tofauti pia kati ya ujasiriamali na biashara. Ndio maana hata pale mwanzo nilijitambulisha kama mfanyabiashara na mjasiriamali kwa sababu kuna tofauti. Labda tu kwa haraka haraka niseme kwamba tunavyozungumzia biashara tunazungumzia ule mchakato wa wewe kutafuta au kutengeneza bidhaa na kuipeleka sokoni, mwingine akanunua, mkabadilishana kwa fedha. Hiyo ndo biashara. Lakini sio kila mtu anaweza kufanya hilo jambo. Anayeweza kufanya hilo jambo au mchakato wa biashara ni mtu pekee mwenye sifa za kijasiriamali kama kuthubutu, kujiamini, kuwa na ujasiri, ndio anaweza kufanya hivyo. Kwa hiyo kwa kifupi, ujasiriamali ni ule uwezo ambao mtu anao wa kuweza kufanya biashara. Na yeyote ambaye anaweza kufanya biashara vizuri lazima awe mjasiriamali, kwa maana ya kwamba lazima awe na sifa hizi za kijasiriamali. Kwa jamani, ujasiriamali ni tabia ambazo unatakiwa ujijengee wewe mwenyewe, ujizoeshe, ujifunze kila siku zinavyozidi kwenda, alafu uzitumie kufanya biashara. Hiyo ndio tofauti ya ujasiriamali na biashara, lakini hivyo ndivyo vinavyosaidiana. Bila ujasiriamali biashara haiendi, na biashara ujasiriamali upo kwa ajili ya kuifanya biashara iende. Naamini mmeelewa vizuri maana ya ujasiriamali, lakini pia jinsi gani unaweza ukajijengea hulka ya kuwa mjasiriamali ni kujifunza kila siku. Asanteni sana.
Vijana wa Handeni wameniambia kwamba ili kuwa mjasiriamali niweze kuwa na uthubutu na ari. Kwa mtaji mdogo kabisa naweza kuwa mfanyabiashara mkubwa kabisa. Naamini hayo ndiyo mawazo yako sasa hivi. Lakini pia nilikupeleka darasani kumuona Eric Crispin, mkufunzi wetu, ambaye yeye alikuelezea kwa undani kabisa dhana nzima ya kuwa mjasiriamali. Alikueleza kuwa kupata wazo la biashara unaweza ukalianzisha tu katika mtaa wako. Je, kuna nini ambacho unakiona wewe kama fursa? Jicho lako linaangalia vipi? Ukibadilisha namna unavyoangalia vitu, basi vitu unavyoangalia vinaweza kubadilika. Kama mimi nilivyoweza kuelimika na kuburudika katika kipindi hichi, niambie wewe umejifunza nini katika social media zetu. Tukutane tena wiki ijayo katika Serikali Yangu. Mimi ni Julius Patrick nikikuletea madini ya ujasiriamali.